Wa aqlu rajuli. Hii ni alama sampuli moja. Sampuli nyingine tuambiwa kuna mabwana waliouliza wenye hikma, itajulikana vipi akili ya mtu kwamba huyu mtu ana akili, watambua mambo? Faqala, hawa mabwana wakasema biqillati saqatihi fil kalam. Kwanza kabisa utamjua mtu ana akili kwa uchache wa mapungufu yake katika kuzungumza. Yaani akizungumza maneno 100, mapungufu yake katika mazungumzo yake itakuwa mapungufu labda maneno matatu, maneno manne. Maneno yake 96 yote au 98 yote mazuri. Mtu ana akili. Wa kathrati isabatihi fihi, akizungumza yuwapata sana. Ndio maana klasini utaambua kuna A, kisha kuna A minor, kuna B plus, kuna B minor, kuna B plain, zenda mpaka kuna Y. Nini twapima kile kiasi cha akili yako tulichokufundisha. Sasa tutakutahini tukuone, je, ulishika akili ilikuwa hadhir? Unapata A nikuonesha kwamba huyu mtu akili yake iko sawa, maanake ampata mengi akakosa machache. Lakini ukenda umpata Y, julikana huyu mtu akili zake hazimo, manake ameshika machache, mengi hayakuyatambua. Kwa hiyo wenye hikma wasema kwamba akili hujulikanwa kwa uchache wa mapungufu ya maneno ya mtu na wingi wa kupata kwake wakati wa kuzungumza. Kizungumza azungumza jambo la kheri, jambo zuri, mpaka kila mmoja atafurahia uzungumzi wake na hatelezi rahisi katika maneno. Faqila, kukasemwa tena, wa in kana ghaiba, ikiwa mtu takatumjua na akili lakini yuko mbali. Sasa mimi nina sahibi yangu labda hatujaonana, tuchati tu labda au tumewasiliana kwa namba, nitamjuaje huyu mwenzangu huko aliko ana akili? Manake hii ni alama ya kwamba wakati azungumza ni kwamba tuko pamoja, sio? Unakusikia wazungumza, ndio nitakujua wazungumza maneno ya haki ama wazungumza maneno ya batil. Wateleza wakati wa kuzungumza ama hutelezi, wazungumza yafaayo ama wazungumza yasiyofaa, ndio nitakujua. Leo uko mbali. Hapo bwana auliza, je, mtu akiwa yuko mbali sasa nitamtambuaje huyu mtu ana akili? Bwana akamwambia fa in kana ghaiban, akiwa mtu yuko mbali sasa utamtambua kwa namna gani? Faqala bi ihda thalath, mambo ya matatu, moja kati ya matatu utamtambua mtu huyu ana akili hata kama hamjaonana. Imma birasulihi, kwanza kabisa utamtambua mwenye akili kupitia anayemtuma kwako. Hata mkeo mmekosana, akaona sina njia mia kumfuata huyu mume wangu, sasa ngoja nimtafutie mtu nimtumie akazungumze naye tuelewane. Yule mtu atakayemtuma kwako utamtambua mkeo ana akili. Lakini amekutumia mwanamke mwenyewe hata kuolewa hajui, mezaa kwao karibu mimba sita, ndio ankutuma, amemtuma huyo aje kwako aje kuzungumzishe ili upatane na mkeo. Ghair maaqul, doesn't make sense, haiwezi ingia akilini. Wewe mwenyewe unzalia kwenu mimba sita, hujaolewa, utakujaje unizungumzie mimi ambaye kwamba nina mke wangu ndani ya nyumba, unaambie bana elewaneni msikizane? Si hizo akili ulizonazo ungezitumia ukasikizana na hao ambao kwamba unzaa nao mkaishi? Kwa hiyo imma bi rasulihi, ima kwa ule atakayemtuma kwako wakati wa kheri ama wakati wa shari, utamtambua huyu mtu ana akili kupitia anayemtuma kwako. Wa imma bikitabihi, ima kwa maandishi yake, namna anavyoandika zile messages zake, namna anavyokuandikia zile barua, utamjua huyu mtu akili zake zimetulia kwa yale mazungumzo anayozungumza. Wa imma bihadiyatihi, ima kwa zawadi, amekupa zawadi gani wakati wowote, utamjua huyu mtu ana akili. Leo wasichana hawa huomba zawadi ya birthday. Birthday yangu kesho, naomba zawadi. Ukenda ukajikatua kwa mtoto wa kiume ukatafuta dera la jekundu ama nguo nyekundu sijui na nini, sikupenda nao ukampelekea. Huna akili. Huna akili. Birthday yangu ni kuonesha mimi sasa umri wangu wakatika wenda mbele. Mpelekee tasbihi na mswala na Qur'ani, soma bwana. Pelekee msahafu, pelekee tasbihi, pelekee kitabu cha fiqh asome. Mkumbushe, mwambie wewe tangu uolewe ama tangu ujue ubaleghe, saumu zako ulizoziata ushazilipa? Leo wataka zawadi ya birthday, saumu zako ulizoziata Ramadhani ambazo kwa umezifunga siku za nyuma. Maana kila Ramadhani una siku tatu, siku nne labda hujafunga wewe, ushazilipa hizo siku mpaka watafuta zawadi ya birthday? Kwa hiyo ima bihadiyati, ima kwa zawadi atakazokuletea mtu utamjua huyu mtu ana akili. Kisha wakasema rasuluhu yaqumu maqamihi, yaqumu maqama, mtumishi anayetumwa huwa ndiyo yule alotuma.
Tamjua huyu mtu kwa maneno fulani. Ndio utakuta hata serikali pekee itakutuma mtu ambaye tuma waziri, tuma mtu waka haizi tuma MCA. Leo president ataka kutuma barua yake na mtu ipelekwe Ulaya, alafu atafuta MCA wa ugatuzi, ati wewe peleka barua hii kwa Joe Biden. Wapi kwa wapi? Atafuta mtu ambaye kwamba atakuwa wanalayaka, wanakutukuana, ima waziri ama mtu ambaye kwamba yeye na yule anayemtumia ni watu wataelewana, ni watu watasikizana, watu watatambuana. Kitabuhu nutqu lisanihi, maandishi mtu anayoyaandika kwenye barua ndiyo matamshi yake ya ulimi wake. Wa hadiyatuhu unwanu himmatihi, na zile zawadi anazompelekea mtu mwingine huwa ni nembo, ni alama ya himma yake, akili zake. Tamjua huyu mtu ana akili kiasi gani wakati anapompelekea mwenzake zawadi. Mtu anatoka zake haji, ankuletea maji ya Zamzam na tende za ajwa, akasema mletea maji ya Zamzam huyu. Huyu ana akili, amejua zawadi ya kukuletea kutoka Maka. Wewe ulikuwa utakuletea nini? Laptop, letea simu ya Oppo, letea simu ya Samsung, sio? Si akili hizo. Lakini alokuja akakwambia bwana, shika mswaki huu na kuletea kutoka Maka, shika na tende hizi ajwa, shika na maji ya Zamzam. Huyu ankuletea zawadi ambayo kwamba yatambulisha yeye ni ana akili, anjua nini cha kukutwalia mahali alipokwenda. Basi alama tatu utamjua huyu mtu ana akili. Bali wengine wasema akbarul ashiyai shahadatan ala aqli rajuli, alama kubwa au jambo kubwa ambalo kwamba litajulisha kwamba huyu mtu ana akili, husnu mudaratihi binnas, kule mtu kujua kuishi na watu pia ni alama kwamba huyu mtu akili zake zimetulia. Mtu akaweza kujua kuishi na watu. Katika hadithi tuambiwa mudaratu nasi sadaqa, kujua kuishi na watu ni sadaqa. Bali hadithi nyingine Mtume asema man haruma mudarata nasi, yoyote ambaye kwamba atakoseshwa kujua kuishi na watu, faqad haruma tawfiqa, mtu huyu amekoseshwa tawfiqa, mambo yake hayawezi kutengezeka kwa sababu hajui kuishi na watu. Kwa hiyo alama ya kuwa huyu mtu ana akili nini? Kule kumtambua, kujua kuishi na watu, utamjua huyu mtu ana akili. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema katika hadithi, aljannatu mi'atu daraja, pepo ni daraja 100. 99 minha, daraja 99 katika hizo 100, li ahli alaqli, zenda kwa wenye akili. Wa wahidatun lisairi nnas, na moja kati ya hizo daraja iliyobakia zaenda kwa watu wengine, lakini daraja 99 zenda kwa watu wenye akili. Qala Ali ibn Ubaida, Ali ibn Ubaida asema al-aqlu malakun, akili ni mfalme, wal khisalu ra'iyuhu, na yale mambo unayoyatenda ndiyo raia wa akili yako ambayo ndiyo mfalme. Fa in dha'ufa 'anil qiyami 'alayha, akili yako ikishindwa kusimamia matendo yako, wasala alkhalalu ilaiha, lazima kutaharibika.